Yake Betty Bayo. Nimekaa kimya kwa muda mrefu nikitazama yale yanatendeka baada ya binti yangu kupita. Nimeona maneno, vitendo na mivutano kuhusu mali yake na maisha ya watoto wake, lakini sasa nimeamua kusema wazi. Najua binti yangu, najua alichopitia na najua kile alichoacha nyuma, watoto wake na maisha aliyoyapigania hadi pumzi yake ya mwisho. Ndiyo maana nasema bila woga, sitaitikia Tasha chukue mali ya Betty Bayo na watoto wake. Tasha kuwahi kununua chochote cha Betty, cha kufanya alichokifanya ni kujua nyumbani tu, halafu akaanza kumpiga na kumdhalilisha kama mnyama. Nilishuhudia machozi ya binti yangu, nikasikia kilio chake cha ndani, nikashuhudia majeraha ya moyo aliyobeba kimya kimya. Sasa mtu kama huyo anasimama kutaka kile ambacho hakuchangia. Mimi kama mama yake Betty nasema hapana. Watoto wa Prophet Kanyari wamekuwa wakilea machungu tangu mama yao aondoke, na kwa miaka yote, hata kabla ya yote haya, ni baba yao ambaye amekuwa akisimama kwa ajili yao, akiwalinda, akiwalisha na kuhakikisha hawapungukiwi. Hicho ndicho nilichokiona kwa macho yangu kama mama. Kwa hiyo nimesema na ninasimama na msimamo wangu, wacheni mali ya Betty iwe watoto wake, wasiingizwe kwenye vita na migogoro isiyo yao. Wachwe wakuwe katika amani, wapate haki yao, na kama kuna mtu wa kusimamia maisha yao, basi ni yule ambaye amekuwa hapo bila kuteleza, baba yao. Hiyo ndiyo kauli yangu kama mama wa Betty Bayo, sitanyamaza wakati watoto wanapokwa haki yao. Sitafumbua macho wakati historia ya binti yangu inageuzwa. Nataka ukweli ujulikane na nataka watoto wake walindwe.